Kwa jina naitwa Dr. Fred Tairo, ni meneja wa kituo cha utafiti wa kilimo Mikocheni. Kwa jina naitwa TARI Mikocheni, ambapo ni miongoni mwa vituo 17 vilivyo chini ya taasisi ya utafiti wa kilimo nchini. Kituo chetu kipo eneo la Mikocheni B, ploti namba 22. Ukiwa unatoka Mwenge kuelekea Coca-Cola, kituo chetu kiko njiani, ni rahisi kufika. Kituo chetu ni kituo ambacho kina majukumu ya kitaifa mawili. Jukumu la kwanza ni kuendeleza sekta ndogo ya minazi nchini, na jukumu la pili ni kuendeleza kufanya tafiti, kuratibu na kuendeleza bioteknolojia ya kilimo kwa maendeleo ya uchumi jamii wa Tanzania. Kwenye upande wa minazi tunashughulika na utafiti pamoja na kuendeleza shughuli zote za utafiti, na maeneo ambayo tunafanyia kazi ni ukanda wa pwani, ambayo tunasema tunaanzia pwani ya kaskazini, kuanzia eneo la Tanga hadi pwani ya kusini, mikoa ya Lindi na Mtwara. Lakini vile vile pia tunajihusisha pia na mikoa ambayo imo ndani lakini ina potential kubwa kwa ajili ya minazi. Kwa mfano mkoa wa Mbeya upande wa Kyela na upande wa Kigoma pamoja na Ziwa Victoria, sehemu za Musoma na Mwanza ni sehemu ambazo pia zinastawi minazi. Na kwenye upande wa minazi tunajihusisha na sana sana tafiti kwa ajili ya kuendeleza kutoa mbegu bora kwa ajili ya kuendeleza sekta ya nazi, lakini vile vile tunafanya tafiti ya mifumo bora ya mbinu za kilimo bora cha minazi kwa ajili ya kuwapatia wakulima, na vile vile pia tunafanya tafiti kwenye kuchakata mbinu za uchakataji wa mazao ya nazi kwa ajili ya kuongezea kipato wakulima. Sasa kwa muda mrefu zao la nazi limekuwa kama limesahaulika kwa sababu mbalimbali, na kilimo cha nazi baada ya kusahaulika kwa muda mrefu ni kwamba tija yake ilikwenda chini. Ni hivi karibuni serikali sasa imeamua kulifufua zao la nazi kwa ajili ya kuongeza tija na pia kutoa mchango katika mafuta ya kula nchini. Na tumekuja na mkakati, serikali imekuja na mkakati wa kufufua kilimo cha nazi kwa kufufua mashamba mapya na pia kuendeleza mashamba yaliyokuwa ya zamani. Katika mkakati huo tumeelekeza nguvu katika maeneo makubwa mawili: kuzalisha na kusambaza mbegu bora kwa wakulima, angalau mbegu milioni 10 kwa mwaka. Na tumeanza sasa hivi, tunakwenda kidogo kidogo mpaka tufikie lengo la milioni 10 kwa mwaka. Na utekelezaji wa mkakati huu ni kwamba tunazalisha katika mashamba yetu. Kituo chetu cha Mikocheni kinaundwa pia na vituo vidogo viwili ambavyo vinatumika kama maeneo ya kufanya tafiti za mashambani. Kituo kidogo cha kwanza kiko eneo la Chambezi, Bagamoyo, na kituo kingine kipo eneo la Mkuranga. Huko ndipo tuna mashamba yetu ya mbegu na tafiti zote za mashambani zinafanyikia huko. Kwa hiyo kwa mwaka huu katika vitalu vyetu hivyo tumeweza kuatika mbegu 120,000 ambazo katika mvua zinazokuja za vuli tutazisambaza kwa wakulima wa mikoa ya Lindi na Mtwara. Alafu kwa mwakani tutaongeza kufikia 200,000. Kwa hiyo tutakwenda tukiongeza hadi kufikia lengo ambalo limewekwa na serikali. Na katika kituo chetu upande wa minazi tuna idara au tutasema taasisi mbalimbali ambazo zinashughulika na ngazi zote za utafiti. Tuna kitengo cha agronomia ambayo kinashughulika na uzalishaji wa mbegu bora na ubunifu wa mbegu bora. Tuna kitengo kwa ajili ya udhibiti wa visumbufu vya minazi, tunasema pest control. Tuna kitengo kingine kwa ajili ya uchumi jamii, kuangalia mifumo yote ya uzalishaji wa nazi na tija yake na faida yake, ili iweze kuwashauri wakulima mfumo gani ambao una tija kwa wakulima. Alafu tuna kitengo kingine cha usindikaji ambacho kinashughulika na tafiti za njia tofauti za usindikaji wa mazao ya nazi ili kuweza kuwapatia wakulima faida dhidi ya kuuza nazi peke yake.
Sasa vitengo vyote hivyo kwa pamoja tunashirikiana katika kufanya tafiti, hususan kuelekeza katika zao la nazi. Na katika mkakati huu tuliosema wa kuzalisha mbegu, tunashirikiana pia na taasisi mbalimbali. Mshirika wetu mkubwa ni TAMISEMI kupitia kwenye halmashauri za wilaya, ambaye mdau wetu mkubwa ni mkurugenzi wa maendeleo wa wilaya zile ambazo zao la nazi linalimwa. Sasa ili kusukuma kasi ya usambazaji wa miche bora ya minazi kwa wakulima, tumeongeza nguvu zetu kwa kushirikiana na ofisi za wakurugenzi. Tunasema ile kwamba tunasogeza vitalu hivi kwa maeneo ya wakulima katika wilaya zinazolima hizo nazi. Mkakati ambao tunatumia ni kwamba sisi kama taasisi, kwa sababu tuna mashamba ya mbegu na tunachofanya ni kwamba tunakubaliana na wakurugenzi wa wilaya husika, wao wanatoa eneo la kuanzisha kitalu na nguvu kazi ya kumiliki vile vitalu, na sisi kama taasisi ya utafiti tunatoa mbegu bora, ambapo wanaanzisha vile vitalu na ile miche inapokuwa tayari inagaiwa kwa uratibu wa ofisi ya mkurugenzi na kwa gharama nafuu ambayo mkulima anaweza kuafford. Kwa hiyo badala ya mkulima kufuata mbegu Dar es Salaam, anaipata kule kule ndani ya wilaya yake. Na vile vile pia tuna mkakati wa kuanzisha vikundi vya vijana, ikiwa ni mojawapo ya kutoa ajira kwa vijana. Ni kwamba serikali pia imefanya maandalizi kwamba vijana wajiorganize kwenye vikundi vyao, alafu watapatiwa maeneo ya kuzalisha nazi katika vituo vyetu vya utafiti, alafu watapewa mbegu bora na pia watapewa msaada wa kifedha ili waweze kuanzisha vitalu vyao. Sasa watakapokuwa wameuza ile miche, ni kwamba zile pesa zitakuwa zinawasaidia wao na kurejesha kidogo. Kwa hiyo badala ya kwenda kuanza kutafuta eneo, eneo watapewa na serikali. Sasa hizi hatua zote tatu hizi tukiziunganisha kwamba taasisi, mkurugenzi na vikundi vya vijana, utatuwezesha kufikia lile lengo nilosema awali la milioni 10 ya kuwafikishia wakulima wa nazi. Na mkakati wetu huu ni mkakati endelevu kuhakikisha kwamba kilimo hiki cha nazi kinafufuka na kufikia malengo ambayo serikali inatarajia. Sasa maelezo mengi mtayapata mtakapokuwa mnapita kwenye idara zetu. Kwenye jukumu letu la pili la kitaifa, jukumu la ufanyaji wa tafiti za bioteknolojia na uratibu wa teknolojia ya biotech. Hapa kituoni kwetu tuna maabara ya bioteknolojia, tunazo maabara 5 ambazo zinafanya fani tofauti ndani ya bioteknolojia. Tuna maabara ya kwanza ambayo ni maabara ya tissue culture. Maabara ya tissue culture inashughulika na uzalishaji wa miche kwa njia ya chupa, na huwa tunalenga zaidi zaidi mazao yale yasiyo na mbegu za asili, ambao kwa lugha ya Kiswahili tunasema vipando, ambayo ni mazao kama mihogo, migomba, viazi vitamu ambayo hayana zile mbegu za asili, huwa tunatumia kuzalisha hivi. Uzuri wa teknolojia hii ni kwamba una uwezo wa kuzalisha miche mingi kwa mara moja, na unazalisha miche ambayo ni safi na yenye ulinganifu. Kwa hiyo inamwezesha mkulima ambaye anataka kulima kibiashara aweze kupanga shamba lake kwa kadri ya mahitaji ya soko. Kwa hiyo maabara hiyo tunayo hapa kituoni, na kwa mwaka ina uwezo wa kuzalisha miche 500,000 ya tissue culture, lakini inaweza kwenda zaidi ya hapo kulingana na mahitaji. Maabara ya pili tunao maabara kwa ajili ya uchunguzi wa magonjwa ya mimea, tunasema disease diagnostic lab, ambayo inafanya tafiti, lakini vile vile inatoa huduma pia za uchunguzi wa matatizo yanayowasibu wakulima ya magonjwa. Maabara ya tatu tunayo maabara kwa ajili ya uainishaji wa aina za mimea tulizonazo, kwa lugha ya kitaalamu tunasema kanzidata za mimea tulizonazo. Na maabara ya nne tuna maabara kwa ajili ya uhandisi jeni. Tunafanya tafiti za uhandisi jeni ambapo ni kwa ajili ya kuongeza tija katika mazao yetu. Na maabara ya tano tuna maabara kwa ajili ya usindikaji wa mazao ya nazi, kwa mfano ukamuaji wa mafuta mwani.
Sasa maabara hizi malengo ya kazi zake kubwa ni mbili: kufanya tafiti za kwetu wenyewe, lakini vile vile pia kutoa huduma kwa wadau mbalimbali. Kama nilivyosema awali kwamba mkulima anapokuwa na shida shambani kwake, watafiti wanakwenda wanachukua sampuli, wanakuja wanatesti, wanachunguza kama ni ugonjwa gani, wanampatia ushauri wa kuweza kutatua matatizo yake. Vile vile tunatoa pia huduma kwa mamlaka za serikali kwenye huduma za uchunguzi. Kwa mfano, mamlaka ya udhibiti wa mbegu, wanapokuwa wanataka kujua magonjwa yaliyopo kwenye mbegu au kama mbegu wanazoagiza zimekuwa na vimelea ambavyo havihitajiki, huwa wanatuletea, tunafanya kazi hizo na kuwapatia majibu ili waweze kutoa maamuzi stahiki. Vile vile pia maabara zetu hizi pia huwa tunatoa nafasi kwa vyuo vya elimu ya juu, kuanzia vyuo vya certificate, diploma mpaka vyuo vikuu kwa ajili ya kufanya masomo yao kwa njia ya vitendo ili kuweza kuoanisha na nadharia ambazo wanafundishwa shuleni. Kwa hiyo tunawakaribisha katika maabara zetu, wanafanya pale. Vile vile pia kuna watafiti ambao wanasoma nje ya nchi, lakini kazi zao zile za kitafiti wanatakiwa wafanyie nchini mwao. Kwa hiyo wanakuja hapa kama researcher, wanafanya kazi zao katika maabara zetu ili waweze kukamilisha masomo yao. Na hata wanafunzi wa sekondari wanapokuwa na yale masomo ya siku moja kwa ajili ya kuona, ku appreciate maabara za bioteknolojia zinakuwaje, huwa tunawakaribisha, wanakuja wanafanya kazi zao. Kwa ufupi, hizo ndio shughuli ambazo tunazifanya katika kituo chetu cha Mikocheni. Kituo chetu ni kituo cha serikali, kwa hiyo huwa wadau wote wanakaribishwa, kuanzia wakulima, wenye viwanda, wasindikaji na umma kwa ujumla. Wakati wote wanaruhusiwa kuja kituoni kwetu, wanapokuwa na shida zao wanatatuliwa hapa kituoni kwetu. Lakini vile vile kupitia kitengo chetu cha uhawilishaji wa teknolojia, huwa pia tuna ratiba za kuwatembelea wakulima katika maeneo yao, katika mikoa iliyo ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini pia katika ukanda wetu, kwa sababu katika vituo vyetu 17 vya TARI tumegawanywa kufuatana na kanda. Kituo chetu kiko kanda ya mashariki ambacho tupo pamoja na vituo vingine vya Tumbi Kibaha na TARI Kibaha na TARI Mlingano. Kwa hiyo kwa pamoja tunaunda kanda ya mashariki. Kwa hiyo research zetu mara nyingi tumejikita kwenye ukanda huo. Asante.
Hapa ni kwenye maabara ya kama meneja wetu wa kituo alivyozungumza, tunazalisha miche aina mbalimbali kutokana na uhitaji, lakini pia tuna miche kwenye maabara yetu ambayo tunatunza kama kutatokea uhitaji baadaye, tunatunza vinasaba kwa njia ya chupa. Lakini kwenye maabara hii kuna vyumba mbalimbali ambavyo inategemea na hatua katika uzalishaji wa mimea hiyo. Hapa tulipo ni sehemu ya maandalizi ya awali ya uzalishaji wa mimea hiyo kwa njia ya chupa.
Kwa majina naitwa Zaina Mzirai, niko katika idara ya agronomia, ni mtafiti. Katika idara ya agronomia kama kituo cha Mikocheni cha kilimo, cha taasisi cha utafiti wa kilimo, zao kuu kama tunavyoona hapa ni minazi, lakini katika minazi tuna minazi aina mbili. Kama tunavyojua minazi ni zao la biashara, lakini pia ni zao tunatumia kama chakula. Katika zao la minazi tuna aina mbili za minazi kama unavyoona. Tuna hii hapa ambayo inaitwa East African Tall. Huu mnazi katika uzaaji wake unazaa kuanzia miaka 5 mpaka miaka 7. Lakini katika huu mnazi ni mnazi ambao haushambuliwi sana na magonjwa, lakini unavumilia ukame. Lakini katika huu mnazi aina ya East African Tall unaishi, yani unadumu kwa miaka 70. Kama tunavyoona pia katika huu mche wa East African Tall Ni tumepata miche ambayo iko tayari kupelekwa shambani kama mnavyoiona, lakini katika kuandaa mbegu za huu miche ya East African Tall tunachagua mama ambaye amekaa shambani, amedumu shambani kwa zaidi ya miaka 7 ili tuweze kupata mbegu nzuri na bora. Kama tunavyoona pale kuna mbegu aina mbili. Aina ya kwanza mnavyoiona ndugu watazamaji, ni mbegu ambayo haietiki, yani haifai kupandwa, wanaita mbegu hafifu. Na mbegu nyingine ni mbegu ambayo inafaa kupandwa, inaitika, ukitingisha ina maji, lakini pia jinsi unavyoiona ilivyo haina mnyauko, yani haijasinyaa. Lakini katika zao lingine, aina nyingine ya mnazi ambayo tunao ni hii hapa nyekundu ambayo inaitwa Pemba Red Dwarf. Ni mnazi ambao ni wa muda mfupi katika kuzaa, unachukua miaka 3 mpaka miaka 4, lakini uvunaji wake ni mpaka miaka 30. Yaani tunavuna kwa miaka 30 hauendelei. Lakini pia ni mnazi ambao unashambuliwa sana na magonjwa sana, wakulima wanatumia sana huu mnazi kwa ajili ya madafu. Kwa hiyo unafaa sana kwa soko la madafu, na madafu yake ni matamu na pia yana sukari. Katika Tanzania tuna zao la minazi liko Tanzania bara, lakini pia tuna Tanzania visiwani haswa Zanzibar. Lakini pia katika zao la minazi tunapata katika sehemu za bahari na zenye mwinuko wa milimita 300 mpaka 500.
Naitwa Violet Kiwia, afisa kilimo msaidizi mkuu, kituo cha Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI Mikocheni, kitengo cha usindikaji post harvest. Mnazi kama mnazi ulivyo, kuanzia jani lake kushuka mpaka chini kwenye mzizi lina matumizi. Tukianzia kwenye majani tunapata yale makuti, tunatengenezea mifagio, brashi, tunatengenezea viungo vile ambavyo vinaezekea nyumba, pia tunatengenezea matenga ya kubebea vitu mbalimbali na kofia. Tukija kwenye kigogo cha mnazi, mnazi ambao umekomaa kuanzia miaka 40, 70, 60 huko, una mbao nzuri sana ambazo zinatengeneza samani za aina mbalimbali. Unaweza ukapata viti, unaweza ukapata makochi, unaweza ukapata meza, unaweza ukapata stool, unaweza ukapata vijiko, unaweza ukapata vifaa kama hivi vya kuwekea mishumaa, tunapata mabakuli na hicho kiti hapo ni kiti ambacho kimetengenezewa mnazi. Tukitoka kwenye kigogo, tukija kwenye ile nazi yenyewe ambayo ni hii hapa. Hii nazi ikifuliwa, lile ganda lake linakuwa ni kitu kama hiki hapa. Sasa hiki kuna vitu viwili ambavyo vinapatikana. Hizi nyuzi nyuzi hizi tunazitengenezea kamba, na kamba zake ni kamba imara sana, ambazo hizi kamba unaweza ukatengenezea mifagio, unaweza ukatengenezea vifaa vya kukanyagia, hizo table mats hapo. Alafu ule unga unga wake unatumika kuoteshea mazao. Watu wa kilimo hai wanapenda sana kutumia ule unga unga kwa ajili ya kutengenezea mazao. Kwa hiyo tukishatokana na hili ganda, inakuja ile nazi yenyewe. Hii nazi ukiivunja, ndani yake unapata kifuu na unapata ile nyama nyeupe. Kifuu chake unaweza ukatengenezea bidhaa mbalimbali kama hizi hapa. Haya hapa ni mapambo. Hii hapa unaweza ukawekea sukari au chumvi. Hii hapa na yenyewe inatokana na kifuu cha mnazi cha kuzimishia sigara. Hiki hapa inaweza ikawa cha kuwekea sabuni, vibanio vya nywele, vijiko. Hii taa hapa imetokana, ili kava lake la juu limetokana na kifuu cha nazi. Sasa ile nyama nyeupe ambayo nitaizungumzia kwa kirefu, tunapata mafuta ya nazi. Tunavyovifanya hapa ni kwamba unakuta teknolojia kama hizi ziko kwa vijana wale wanaochonga vinyago, ndio wanaochonga haya mabakuli, wanaotengeneza hivi vifaa hivi vyote hivi. Hii teknolojia huu ukanda wa pwani na maeneo mengine ambayo yanalima minazi, Hii teknolojia wanazo. Tukija kwenye upande wa utengenezaji wa mafuta, sisi tulitoa hii teknolojia ili kutoka kwenye haya mafuta ambayo yamechemshwa kuja kwenye haya mafuta ambayo hayajachemshwa, kwa sababu haya mafuta ambayo hayajachemshwa, kile kiinilishe ambacho kiko kwenye mnazi kinabakia huko. Kwa hiyo tumefundisha watu wengi sana, na kwenye maduka sasa hivi haya mafuta mwali ya nazi au virgin coconut oil ziko nyingi sana na brandi tofauti tofauti, na bado watu wanakuja kwetu wanataka tuwafundishe. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo imependwa sana na inasaidia sana mtu mmoja mmoja, kina mama, vijana, yani wameipenda na inaenda kwa kasi sana.